Naki baba?
Mbuyande.
Naki okorokwa?
Frida Kerubo.
Frida?
Kerubo.
Oh, Frida Kerubo. Inche bakondoka Manoti. So chinoti mbwate togokora and sometimes I'm naughty.
Nochibwate ore sure?
Ah. Omanyete ebinto binde okobori gose ninche nagotebire.
Ore sure? Sawa.
Hi. Aiga nomaete egesongo bori? Omanyete iga chiwaiter chigokwana egesongo gioka. Thank you, thank you so much.
Si ninajua, surely.
Ah.
Naweza kosa kujua English?
Ah, si unaweza kosa kujua tu, unajua hizi vitu si.
English ilikuja na meli.
Sasa unajua mi nimekuita hapa kwa sababu mi natafuta dem.
Okay.
Nataka dem.
So unatafuta dem anakaaje?
Dem akuwe manzi yangu.
Qualities za dem unatafuta.
Qualities za dem natafuta. Unajua mi kwanza mono mono ng'anchete msichana ako na darasa, msichana ako na class.
Naelewa.
Unajua? Msichana anajua kujichunga. Unaona? Msichana independent to some extent. Unaona?
Okay.
Mkavi kidogo hivi.
Ah.
Curvaceous, yeah.
Okay.
Msichana ako na nywele fiti nini, baby hair pale nini. Natural, si ile ya kulazimisha.
Kuna kwanga na ya kulazimisha.
Wasichana nyi hulazimisha vibaya sana. Yaani, nyi hulazimisha. Unajua?
Ni sawa. Hizo ndo qualities unatafuta? Hizo peke yake.
Sasa sijui kama uko nazo. Si ati hizo peke yake. Dem obviously lazima ujue kupika.
Nilikuwa nangoja useme hapo.
Dem mwenye anajua kuchunga, dem mwenye anajua kuchunga mwanaume wako. Unajua vitu zingine si lazima uambiwe. There are some qualities zenye unajua lazima tu
Yeah, naelewa.
the same way pia sisi tunajua aje as a man I'm supposed to provide, do this, this, this and this.
Hebu niambie hizo vitu you are supposed to do for a lady, you as a man.
See, basically I'm supposed to provide for you, take care of you. Emotionally, physically, financially kidogo.
Then mbona anajiita Manoti na hana do msee? Mbona hapo kwa financial unasema kidogo?
That's why nikikwambia natafuta dem mwenye ako independent, you won't expect me to do everything for you. Ndio nitakupatia pesa ya nywele nini, vitu zingine ni wewe pia ujifanyie, kwa sababu mimi hutakuwa ukinipatia pesa ya kwenda kinyozi. Mimi nilisema nataka dem ako na class, dem anajitambua, an independent lady, unajua?
Eh, naweza kupea. Naweza kupea. Sometimes kama hauna niko nazo si nitakupea.
Sometimes. But nyinyi mna expect every time unataka kwenda salon unataka pesa.
Yeah. Sio every time. Okay, watu ni different.
That's why I told you mimi nataka dem ako na hizo qualities.
Okay.
Unaona? Msichana ako na class. Unajua? Msichana mwenye si wa kila mtu.
Kila mtu umemaanisha nini?
Like you just don't entertain tu kila mtu. Unanipata?
So dem hafai kuwa hata na friends.
Huyu dem mimi unajua ananishangaza. Mimi sijasema hivyo, unaona? Hapo hapo hapo.
Sinaweza kuwa na friend na namuentertain na ni boy.
Ah. Sasa si ndio nimesema aje? Si dem wa kila mtu. Kama huyu friend wako boy amekuwa before mimi niingie, siwezi kuja nianze kuambia ai we achana na huyo boy.
Na mwenye amekuja after you.
After. Si depends on friendship yenu vile iko. Nikiona ni kama mnanicheza ama mnanipima, si I'll tell you. Nitakwambia yenyewe mimi vile naona ni hivi na hivi. Yeah, and then you give me your two pieces tujue ni aje. Kama iwezi pia.
It's okay. Ah, that's nice. Maybe niko na hizo qualities, maybe sina. Wewe ndio utaona.
Maybe. Mbona unasema maybe?
Si zingine utajionea, umesema curvy, utaona kama niko na hizo curves ama sina.
Ah. Okay.
Baby hair, utaona kama niko nayo ama sina.
Ah, baby hair nimeona saa hii ni kama hakuna ama sijui, siwezi jua.
Ningeforce, lakini ni sawa.
Ungeforce. Sasa kumaanisha ziko. Unajua zingine kama hakuna, si ati ni lazima.
Si at least ningeforce kukuficha macho.
Unaona? Hiyo nilisema tu yani, unajua dem mrembo nini? Unajua pale dem anajua kujichunga, dem anajua kuoga.
Okay.
Yes.
Ah, sasa mimi pia natafuta boy by the way.
Sasa ndio I was even getting there. Unataka bwana kaje? What qualities do you look for in a man?
Hardworking, loving, caring, attention. Mimi natakanga attention by the way.
Attention. But it depends. Hii attention unataka attention, how much attention?
Attention like sio 100% attention, not the 100% attention.
Unajua saa zingine mtu unaweza taka too much attention.
Like at least nipe kale ka attention unionyeshe unajua ana exist kwa maisha yako.
Definitely nitajua.
Kuna wengine hawajuangi. Tutajuana leo, kesho, kesho kutwa. Yeah, after 2 months kidogo kidogo you are there, you don't text, you don't call. Unangoja mimi ndo nifanye vitu kaa hizo wa kwanza. Haiwork hivyo by the way.
Not really. So unajua at times it depends with the relationship. How did you build the relationship? Ndio ifike hapo mahali ya kupigia nini nini, maybe lost interest, maybe there's something you did.
Mbona msee lose interest?
Hmm?
Hebu niambie mbona maboy huwa mna lose interest?
Kwani ni sisi pekee lose interest? Kwani wasichana huwa lose interest?
Ah, mimi sikumbuki kama nime lose interest kwa mwanaume.
What do you mean?
Bora ananipenda na ananijali.
Ah? Haujawahi kabisa?
Sijawahi, sikumbuki.
Wasichana wengine tu haiwezi. Watu lose interest because of vitu tofauti tofauti tu.
Kama
Sasa unataka nikwambie mimi ama mtu yote?
niambie okay, wewe unaweza lose interest kwa sababu ya nini? Nini inaweza kufanya u lose interest kwa dem?
Sasa I think bado hapo nitarudi back to the qualities.
But then before mwanze kudate, oh, kuna hizi qualities zenye hazitokeangi mkianza.
Yeah.
Okay, I get it.
Unaona?
Yeah, nimeelewa.
Yeah, so hizo qualities zikuja zitokea hapa baadaye ndo nigundue ai, huyu hayuko, huyu ako vile sijui alikuwa aje.
Huyo hayuko sawa. Oh, that's nice. So mimi huyo ndo boy natafuta. Na mtu wa kunipeleka vacation. By the way, mimi napenda kwenda vacation.
Vacation. Wapi?
Vacations nipeleke Kisumu tujibambe, Mombasa.
Kisumu, Mombasa. Mombasa
Hata outside country ukitaka ni sawa.
outside country. Wapi, Uganda ama Tanzania?
Hata Dubai. Ah, mimi nilipelekwa Dubai na ex wangu. Before tukosane. So utaweza? Utanipeleka?
Dubai. Unamaanisha Dubai? Dubai ama Dubai Dubai yenyewe?
Dubai, Dubai yenyewe. Dubai yenyewe.
Sasa ude mimi unajua ananishangaza. Vitu zingine, oh sijui mara nimepelekwa Dubai, sijui oh sijui tulienda wapi. Mbona nisikupeleke tu Mombasa? Nini iko Dubai yenye huwezi ona hapa Kenya?
Say want to go somewhere far, outside country.
See, I can take you to Tsavo hapa Tanzania tu.
Outside country. Ah, achana na hizi za hapa chini chini.
See, that's outside country.
Nataka those big big places. Those big big places.
Big big places.
Utanipeleka? Kama utanipeleka ni sawa.
Sasa Dubai ndio big big places.
Si ndio? Okay, mimi kwangu Dubai is a big place. Maybe kwako it's not.
No, I'm not saying it's not. Ndio unajua unasema big big places. Sasa Dubai ndio big big places.
Eh, that place is nice.
See, even Kenya is big.
Not as big as Dubai. Haina hizo vitu ziko huko.
Labda maybe useme hivyo.
Eh, haina hizo vitu ziko huko.
But sasa vacation za Dubai sionangi kama ni necessary at times.
Why?
At times. That's why I said at times. Kwenda si vibaya, kama ulipelekwa na ex wako, that's ni vizuri. Yeah, there's no problem. Kama ulipelekwa na ex wako, that's fine. Unaona? But then again, unafaa uangalie na mtu mwenye una date. Ex wako alikupeleka Dubai. Mimi nikienda Dubai, I'm going strictly on business kama nitaenda. Unaona?
Huwezi nibeba hiyo business.
Mbona nikupeleke business trip?
Guys, unanipeleka tu. Si unawaambia uko na dem na dem wako.
Mbona? Wewe sasa hiyo itakuwa another expense. Sasa si mimi naenda huko kututafutia, nikikudate, si usikie, si uelewe.
So ukinidate tena itakuwa expense.
Unajua uelewi vile nimemaanisha. Kama tuna date. Unaona, kama tuna date. Si mimi ndo nakuchunga, labda nimekuacha Kenya. Najua unafaa ukule, unafaa vitu fulani nini nini, rent nini, kila kitu. Mimi pia nafaa air ticket huko, nafaa kwenda kukaa mahali kwa hoteli, si kwetu. Nafaa kukula huko pia. The duration nakaa huko mpaka huko, hiyo ni pesa natumia that.
But I think business trips zinakuanga huwa wanalipa from the company that you are working from.
No, you don't necessarily go for a business trip ati juu ya kampuni ama nini.
They do pay.
Naweza enda huko on my own businesses. Mimi mwenyewe nimeenda tu biashara zangu. Nifike pale, maybe I'm supposed to meet a client, tuongee na yeye, maybe I'm supposed to import something from Dubai and I need the logistics, the statistics, nini kila kitu, nijue everything is fine from there. Sawa, kila kitu iko sawa, ndo nirudi Kenya mimi ningoje ikuje. You get? Eh. So nikikubeba wewe itakuwa another expense. Hiyo pesa tunaweza tumia kufanya something constructive.
Yeah.
But then again, tukifika hiyo level yenye I'm that comfortable, I'm earning money even in my sleep. Why not?
You're earning money in your sleep.
Eh.
How?
How?
How? Earning money in your sleep.
Ila hata kama nimelala, unajua Kirubi hata akilala saa hii, pesa bado inaingia kwa akaunti yake.
Eh.
Eh, that's what I mean, earning money in my sleep.
Okay. Yeah. Hey, English ulitumia ngumu. Ni sawa.
English nilitumia ngumu? Hapana, it's a metaphor.
Earning money in your sleep. Meta what?
Metaphor.
Wow.
Yeah.
That's good. So iko wapi food? Mbona umenipea juice peke yake? Ulita cocktail. Mbona umenipea cocktail peke yake sio juice?
Si ni cocktail tu.
Kwani huko umekula kutoka home?
Hapana.
Tumekuja pale mid morning anataka food. Hajakula, kwani yeye hana food kwa keja yake manzi? Mbona?
Mimi nikikuja date unafaa kunibuyia hadi food, by the way. That's what I mean by caring.
Caring. Sasa si nimecare enough, nimebuy juice.
So tutakuwa tunaenda date unanibuyia juice. Juice peke yake without food.
Sasa si food tuenda basi ukule kejani. Ama
Hapo kwa kejani, wanaume msemanga tu kwa kejani, kejani. First day hakuna vile nitaingia kwako.
kwani nini sina umbwa kali, si unakuja tu unapika pale nini?
Najua hauna umbwa kali. Hawananga umbwa kali hata wenye wametuitanga hizo first day.
Sasa hivyo ushaienda.
Ah, sijasema nimewahi.
Si umesema wenye wanawaitanga?
Nimetumia tu example. Okay, wenye wanaitangwa.
Au hujaitwa na mtu on a first date akwambia uende kwake?
No, never.
Sasa shida ya kwenda kwa mtu on a first date ni gani?
Mbona niende? I'm not that comfortable with the person.
So you've said you haven't eaten.
I'm not that comfortable with the person niende na yeye kwake. That's why we are in an open place.
Open place, kwani what will I do in my house that I can't do here?
That you can't do here. You want me to answer you? You sure?
I want you to answer me.
I can't, by the way. I can't.
Why? No, sasa si you said you wanted, unataka kukula.
By the way, me I love food.
Yeah.
No mogusi, my friend. Lazima ndagere. I love eating.
You love, is that a hobby?
And I know how to cook.
You know how to cook? What can you cook? Unapika nini?
Everything. I can cook everything. Everything. Just mention, I'll tell you kama najua kupika or not.
Unaweza pika couscous bolognese?
Ah, hizo ni nini?
Si ulisema anything?
Ah, ah.
Hmm?
Hebu tumia grammar yenye ninajua.
Ama unipikie filet mignon Moroccan style.
Hizo ni nini?
Sasa si unaona umesema kila kitu unajua kupika.
Why are you bringing China stuffs here?
Sasa si I thought you are well traveled.
Hizo ni
Hii Dubai ulikuwa unaenda kufanya nini? Lakini sasa basi ulikula nini huko kama ukula hata filet mignon?
kukula na kuangalia vitu.
Na vitu zingine tu zenye hata mtu unaweza kunywa hapa kwa five, unaweza kula ukunywe kwa 5 star hotel, hajui.
Vile what?
Filet mignon.
You know I'll Google that stuff nione ni nini.
You Google, do you know the spelling? Unajua sasa unaona.
Si nita Google tukiwa hapa hivi na wewe. Nione hizo ni hiyo kitu ina exist. Ako na tumaringo fulani.
Ndio maana nimekuambia wewe Dubai ulipelekwa ni Dubai. Wewe sasa juu unataka sijui upelekwe sijui Dubai, sijui loving man.
Ndio.
Okay, tunakuanga loving sisi wote.
Si nyi wote mnakuanga loving. I beg.
Sasa mimi sikai kuwa loving and caring.
Sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo. Maybe you are, maybe you are not.
Ah, ni sawa. But I am. Nile sasa maybe hatujapatana mahali. You are not my type labda. Kwa sababu unaona vitu zingine hujui za najua za expect dem ako na class ajue, wewe hujui.
Hizo mafinye whatever. Hizo mafinye whatever. Mafinye menyo hizo.
Si finye. Unaona hata pronunciation hujui. Sasa mimi hata yani I just can't.
Ulisema mafinye, hebu sema.
Ni filet mignon, filet mignon. Like who doesn't even know lasagna? Ah. Madam mimi siwezi.
Kai, umeendanga?
Pole.
Umeniachia juice nimalize ama unaenda nayo?
Nishalipa. Wewe maliza, nikuongeze yangu.
Nikunywe hadi.
Chukua.
Sasa ungenibuy hadi food.
Chukua.
Ungenibuy hadi food.
Nunua chakula ujilipie.